Aseme zaidi na watu wawaambie, ni mtu gani aliye hapa tena mwenye hofu na moyo mnyonge, aende akarudi nyumbani kwake, isije mioyo ya nduguze ikayeyuka mfano wa moyo wake.
Amen. Tunaweza keti. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu salimia jirani yako aliye karibu na wewe, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Amen. Hapa ni kanisa la Katira Life in Christ Tabernacle. Unamwambia hayo hey, ili pengine huenda hajui yupo kwenye kanisa gani. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye Bwana ametuwezesha kufika tuwe na ibada pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ni ombi langu ya kwamba you are at home. Sawa sawa. You are what? You are where? And you are feeling what? Praise the Lord. Yes, kwa majina kwa wale hawanijui ni Sammy Kangethe. Mi ni ndugu wenu ambaye nahudumu hapa. Nimekuwa tukihudumiana nanyi kule Bukesa hadi wakati ambapo Bwana alipendezwa mimi niwe hapa vijijini. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu yeye ndiye bosi wangu, akisema niende Capital City naenda, akisema niende village naenda, akisema niende ng'ambo nafanya nini? Naenda. Situmwi na mission kwenda kuhubiri makanisa zetu ama kupigwa transfer. Hapana. Mission yetu ni moja na headquarter yake ni mbinguni. Praise the Lord. Na naamini hiyo mission ndiyo imekutuma hapa pia, ama hamjatumwa na mission? Kama umejipata, nadhani uko mahali pabaya, lakini hapa ni mahali tumetumwa na mission yetu kutoka wapi? Yes, na headquarter yetu iko wapi? Sababu kuna wale ambao wananiuliza ama huwa wanatuuliza na headquarter yenu iko wapi? It is simple. Next time unawajibu headquarter yetu iko wapi? Ukienda hivi wezi, ukienda hivi ni vertical ama ni horizontal? Ukienda hivi vertical hivi, hata nyinyi ni kama mimi tu. Kwenda juu ni horizontal, tunaenda juu vertical, tukienda hivi aya, hiyo tutaelewana baadaye. Tutakaa chini tuulizane kwenda juu ndio horizontally ama ndio vertically. Sawa sawa. Hiyo kulikuwa na hesabu ya Y na X. Sasa sijui kama mnaikumbuka hii miaka. Anyway, waambie headquarter yetu haiko horizontally lakini iko, tuko pamoja. Praise the Lord. Yeah, na hatuna bishop, archbishop, cardinal na kardinali mkubwa na right reverend na nani. Sisi wote tuko chini ya bishop mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Ukitafuta bishop wetu hapa duniani hautampata. Ukitafuta theological college yetu hapa duniani hautafanya nini? Hutaipata. Lakini ukienda chumba cha juu, the upper room experience, mahali ambapo watu wanajazwa na Roho Mtakatifu, hapo ndipo utapata headquarters zetu, utapata theological college yetu. Praise the Lord. Na kama bado haujaenda hiyo shule ya theolojia, shule ya nini ambayo inaitwa the upper room experience, the baptism with the Holy Ghost, bado haujakuwa mmoja wetu ambao unabatizwa katika mwili, umezaliwa katika familia ya Mungu. Sawa sawa. Maana hata uwe mhubiri, sisi zote tunaambiwa tunatangulia wapi? The upper room, chumba cha juu ambapo Petro na kina Yohana walipanda wakatoka wakashuka wakiwa tofauti na jinsi ambavyo walikuwa wamepanda. Praise Jesus. And the good news is that hata leo uko na neema. Kama ulipanda ukitoka town Busia, Hapa Lupida pia una neema ya kuweza kushuka ukirudi Busia ukiwa tofauti. Usirudi vile ulivyokuja, lakini urudi ukiongea lugha ya wapi? Ya mbinguni. Praise Jesus. Amen. Nashukuru Bwana, tuko na mchungaji wetu Pastor Nyangweso ambaye ni mshirika mwenza. Tumekuwa tukifanya kazi pamoja kulingana na vile Mungu alitupa ono, na yeye ndiye vision bearer. Mimi huwa nasema I support his vision. He's a real genuine servant of God. Kwa wengine wamemzoea, wanaona tu ni pastor, wengine ni ndugu ambao wamegrow pamoja kwa huduma, wengine walizaliwa wakatoka village moja, wengine walisoma shule moja, wengine wanafanya kazi pamoja, wengine nao wanaishi Busia moja, Butula moja. Hayo yote we are human beings, but lazima tutambue there is something that goes beyond that, na hilo ndilo la muhimu zaidi, kudhamini kile ambacho Mungu amefanya ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu ni wa ajabu sana. He hides himself in simplicity. Mungu anajificha kwa urahisi ya kwamba atafanya ndugu yako awe nabii ambaye Mungu anadhamini sana, lakini Mungu amejificha ndani, inaitwa kinyago. Ndugu Abongo ni kinyago. Mungu anajificha ndani ya mask ambayo ni wewe. Anaingia ndani yako, Mungu akiwa nabii, Mungu akiwa pastor, kwa sababu pastor sio mtu, pastor ni huduma ya Mungu. Sawa sawa. Mungu akiweza kutoa hiyo huduma yake ndani yako, hautakuwa pastor tena, utakuwa mtu wa kawaida. Sawa sawa. So Mungu huwa anaingia ndani yako akiwa pastor, akiwa nabii, in the spirit of prophecy. Then anapoingia ndani yako ndipo inaleta tofauti. Lakini bila huyo Mungu kuwa ndani yako, unakuwa yule yule kijana, yule yule mzee, yule yule ndugu wao, ama mtu wa kabila lao. But Mungu anapoingia ndani yako anamaliza kabila, anamaliza ujana, anamaliza uzee, unakuwa chombo mikononi mwake. Praise Jesus. And that makes the difference. Ndio nikasema ni vizuri kujua wakati Nyangweso anaongea na wakati Mungu anaongea. Sawa sawa. Wacha nirudie tena. Ni vizuri kujua na kutofautisha wakati wenye Nyangweso anaongea na Pastor Nyangweso anafanya nini. Mumeona tofauti kweli? Eh? Kwa sababu mara nyingi tunakosa Mungu. God bypasses us. We also bypass God kwa sababu ya mazoea. Ni rafiki, ni mwenzangu, tunadhani Mungu pia ni mwenzetu. Mungu sio mwenzetu. God is the eternal spirit, ni Mungu wa milele. Maandiko yanasema is a consuming fire. Huwezi zoea Mungu. Sawa sawa. So nikasema kwamba nashukuru Mungu kunipa mshirika mwenza. Tunapigana vita pamoja, tunatembea pamoja. Nanyi nyote we are supporting the same vision ya soul winning, preaching the gospel, standing by the word, fighting for the truth, kwa sababu shetani hapendi ukweli. Kwa hivyo sisi lazima tuwe na ujasiri wa kupigania nini? Ukweli, kwa sababu tuko katika kizazi hiki. Wakati tutaondoka, to make sure tumekabidhi the mantle kwa wale ambao watachukua nyuma yetu. Tutahakikisha ya kwamba already walikuwa wameishika. Sawa sawa, kwa maana tuko kwa relay. Praise Jesus. Nataka tuangalie ujumbe kwa neema ya Mungu. When thou goest out to battle, unapoenda kupigana vita. Tunapoenda kupigana vita, Mungu alipotuita akakuita wewe, akaniita mimi. Kuna misconception nyingi ambayo tuko nayo, kutokuelewa kwingi.
Hasa katika kizazi hiki kimejaa wahubiri wa uongo. Nataka mnisikize. Tumeitwa kupigana vita. Hatukuitiwa honeymoon, hatukuitiwa picnic, hatukuitiwa sherehe. Tuliitwa kupigana nini? Vita. Na kama wewe umesikia mwito wa Bwana wa majeshi, maana Mungu wetu anaitwa Bwana wa majeshi. Ujue ukiitwa na Bwana wa majeshi, lazima wewe uwe mwanajeshi. Sawa sawa. Hata kama ni kwenye kikosi cha wanajeshi, japo kina idara mbalimbali. Hata kwa majeshi yetu ya Kenya kuna idara mbalimbali. Kuna wauguzi, kuna madaktari, kuna watu ambao ni wapishi, caterers. Na hali lazima, japo ni wauguzi, ni madaktari, ni wapishi ama ni madriver, lazima condition number 1 ni kwamba lazima uwe mwanajeshi. Lazima ujue kutumia nini? Bunduki. Lazima uwe umetrainiwa kupigana. Hata kama wewe ni mwanasayansi katika kikosi cha wanajeshi, huyo mwanasayansi lazima awe mwanasayansi mwanajeshi. Tuko pamoja? So when God called you, He called you to be a fighter, to be a soldier. Na lazima uwe trained kushika silaha, na sio tu kushika, kuzitumia silaha. Bwana asifiwe sana. Ndio Bwana akaambia Waisraeli, mnapoenda kupigana vita, hiyo cha kwanza, kumbuka walipoitwa katika nchi ya Misri, kutoka nchi ya Misri, wao walijua ya kwamba tumeitiwa, chenye walikuwa nasikia. Walikuwa nasikia ya kwamba tumeitiwa wingi wa asali, maziwa, nyama, mashamba, manyumba, visima vya maji. Kule kuna fedha, kuna dhahabu, kuna baraka, kuna milima ambayo mawe yake ni chuma. Mambo hayo yako kwa Biblia. That is all what they were hearing. Bwana tusaidie sana. Na wewe ulipoitwa na Mungu, sijui Mungu alipokuita ulisikia nini? Je, ulisikia kazi, kibarua, kuvaa vizuri, kula vizuri, baraka, kuvunjwa kwa laana, kuponywa magonjwa, kuendelea, kutajirika, kusifiwa, kujulikana, kwenda ng'ambo? Ulisikia nini uliposikia kwamba Mungu amekuita? And by the way, in the first place, are you called? Jiulize tu. Hebu jiulize, am I called? Je, mimi nimeitwa? Simujiulize kwa sauti. Jipoint, unajua ni kama ni mimi unaambia. Jiulize, mimi nimeitwa? Hebu niwape andiko. Twende Corinthians chapter 13 verse 5. 2 Corinthians 13 verse 5. Sikia kile maandiko yanasema. Lazima tujiulize, tujichunguze. Ndugu, tusomee mstari wa 5. Inasema nini? Chapter 13 verse 5.
Wakorintho wa pili mlango wa 13 mstari wa 5. Jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani.
Jijaribuni wenyewe, yaani kuona kwamba, ama mjiulize, je, am I in the faith? Je, niko katika imani? Mimi ni nani? Je, nimeitwa? Nafuata kanisa, nafuata wazazi, nawafuata watu, or whom am I? Examine yourselves whether you be in the faith. Hallelujah. Endelea ndugu.
Jithibitisheni.
Ukijiuliza kama kweli uko katika imani, na sio imani yoyote ya Catholic, imani ya Anglikana, imani ya Life in Christ, sio hiyo. Are you in the faith? Je, Hebu soma tena wale wamefanya English.
Jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani. Jithibitisheni wenyewe, au hamjui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu? Isipokuwa mmekataliwa.
Kwanza kwa English. Examine yourself whether you are in the faith. There is a particular faith ambayo kitabu cha Jude anasema ya kwamba contend for the faith. Hallelujah. So ujijaribu kwanza wewe mwenyewe. Are you in the faith? Examine yourself. After examining, prove. Hallelujah. Prove yourself. Thibitisha kama uko ndani ya nini? Ya ile imani ambayo tulisikia, ile imani walioachiwa baba zetu mara moja ya kutosha. Because there are many people who could be reprobates. Watu ambao walikataliwa, watu ambao hawako katika makusudio ya Mungu. Lakini aliowaita Mungu ni wale aliowajua kimbele, aliwatambua kimbele kabla hata hawajakuja hapa duniani. And that's why I normally say that God is not desperate for preachers. God is not desperate for any vessel in his house.
Amen.
Mungu hahangaiki ati nitatoa wapi wahubiri, nitatoa wapi waimbaji, nitatoa wapi watu kanisani, nitatoa wapi watu waokoke, nitafanya nini? Anahangaika, anahangaika, anashindwa, sijui wengine wanarudi nyuma, wengine hawa wameanguka, sijui itakuwaje. God is never desperate. Maana yeye aliyajua walio wake kimbele. Praise the Lord. Ulipoitwa jua ya kwamba uliitiwa kupigana vita hadi mwisho. Haleluya. Sasa kurudi kwako nyuma hakupeleki Mungu hasara. Kwa maana kila vita inapoinuka inalenga kukutia nguvu zaidi. Mungu hakusudii vita ikuangushe, ikumalize. Wakati majaribu yanakuja, Mungu hakusudii ya kwamba upigane na majaribu hadi uanguke. Kusudi la Mungu ni wewe ujijaribu katika yale majaribu, ujithibitishe kama uko ndani ya imani ya kweli. Praise the Lord. Nimesema jambo hapo kwamba Mungu hahangaiki atakuwa na kanisa litakuwaje, litakuwa na hali gani? Already in him ako na design, vile alidesign kanisa lake and what he expects from that church. Sawa sawa, ako na vipimo vyote. Yeye hakuadvisiwa na mtu na mwanadamu yeyote, hata siku za kujenga safina. Yeye ndiye alitoa instructions, akaambia Nuhu material ya kujenga safina, design ya safina, vipimo measurements za nini, za safina. Na kwa hivyo mpaka leo Mungu ndiye hahitaji sisi tumshauri, yeye ndiye anatushauri cha kufanya ili kanisa lake liwe thabiti. Haleluya. Ukisikia anasema mambo ya wadada kuvaa, mambo ya wandugu kujiendesha katika imani, hayo ni mambo ambayo mwenyewe anajua yanafaa. Hawezi ambia Mungu, mimi nasikia umenianoint kuhubiri and you are a sister. You know, you are trying to correct God, umpe vipimo vipya. Lakini vipimo vya Mungu ni kwamba hamruhusu mwanamke kufanya nini? Kufundisha ama kuwa na mamlaka juu ya mwanaume ndani ya kanisa lake. Hallelujah. Ndio nikamwambia God is not desperate. He set the standard, he gave us the blueprint, na akaweka msingi wa jiwe lile la pembeni, ni la pembeni, the cornerstone, lile la foundation ambalo lina determine measurement yote ya jengo lake. Hallelujah. Kwa hivyo nasema hivi, tunapopigana vita, mjue ya kwamba vita vinapiganwa na masharti, kwa masharti.
Hawezi enda tu pigana vita. Hata saizi Israel wanapigana na Wapalestina, wanapigana na Hezbollah, wanapigana na Syria, wanapigana na hizo nchi za Kiarabu na Kiislamu. Sorry. Hawawezi anza kulipua bomu popote, kwa mashule, kwa mahospitali, kwa manyumba za watu za raia. Hapana. Kuna sheria ya vita kwamba mnapoenda kupigana vita jeshi kwa jeshi, hampaswi kudhuru raia, hata kama ni adui zenu kiasi gani. Vita vyote hapa duniani vinapiganwa kwa principles. Kuna masharti ya kuzingatiwa katika kupigana nini? Vita. Isipokuwa hivyo inakuwa ni genocide. Ni kwamba mnataka kuangamiza hata raia, kuangamiza nchi mzima. Tuko pamoja? Therefore Mungu anasema mtakapoondoka kupigana vita. Kwa hiyo nimesema ondoa dhana ya kwamba wewe uliitwa kuja tu kupita mtihani. Ulikuja tu kuitwa. Tunaona hiyo kanisa watoto wanalelewa vizuri, wanaletwa kanisani. Hiyo haitoshi. Cha muhimu ni kujua ya kwamba you are recruited in the army of the Lord. Praise Jesus. Hebu tusome mstari wa pili. Tumalizie mstari wa kwanza. Anasema nini? Mtakapoondoka kupigana vita, mjue ya kwamba ulipokuja kwa Yesu Kristo, ulikuja kwa uwanja wa mapambano, uwanja wa vita. Tutaona tunapigana na kina nani na nguvu aina gani. Praise the Lord. Usilale, kwa sababu hata hiyo kulala ni vita, huko kwa vita. Sasa ukiinamisha kichwa hivi ni kumaanisha umesarenda tayari. Tusome ndugu Lee. Very fast. Verse 1.
Mstari wa kwanza. Utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako, na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope.
Yes. Usiwaogope. Eti kwa sababu umeona watu wengi, mafarasi. Kumbuka Israel ni nchi kadogo mpaka leo. A very tiny country. Sawa sawa. But wamezingirwa na maadui wengi. And remember, Mungu hasemi hii ati kwa sababu iliandikwa in 1451 BC ya kwamba aliwaambia siku hiyo na leo hawaambii. Hata leo anaambia Waisraeli the same same thing. Niko kwa grupu ya Waisraeli, huwa naona yenye wanaambiana na wananukuu haya maandiko, nasikia mzuri sana. Yaani kuna watu ambao wanaweza amini Mungu wao na watembee kwa haya maandiko na wanaenda kukuta Waislamu na Waarabu na wanawapiga vita wakitumia hii Biblia. Na mimi na wewe ndio tunapaswa kuitumia sana kwa ufunuo. Lakini wale walikataa Yesu, lakini haya maandiko bado wanayaamini ya Old Testament. Mnajua juzi vile walifanya? Walitengeneza bomu tu, niliwaeleza wakati fulani. Bomu ziko kwa simu. Na wakapea wakubwa wakubwa wa Hezbollah, kila mtu simu yake. Alafu Israel wakapanga vile watapiga hao watu vita. Wakatengeneza remote. Wako tu kwao ama kwenye walikuwa sijui. Na wana make sure atika message kanaingia, mkubwa anataka kuongea na kila mmoja wetu. Sasa mtu anatoa hiyo inaitwa TikTok kama inaitwa walkie talkie. Anachomoa yake hapa, mwingine hajachomoa na ako juu ya pikipiki anasema wacha nipake kando, niende nione mkubwa anasema ni kwenda kufanya tu hivi. Waisraeli huko wanailipua na remote. Pa! Wengi ni vipofu na walikuwa wale wakubwa wakubwa zaidi ya watu 5,000. Ni vipofu, wengine wakapasuliwa matumbo, wengine popote penye ulikuwa unaweka inararuliwa vipande vipande. Wao wanajua wako kwa vita usiku na mchana. Wakati wewe unaenda kulala, Mwisraeli halali. Wakati ambapo wewe unadhani kuna amani, Mwisraeli ndio anatengeneza, anapigana vita. Maana wao wanaamini ya kwamba nchi yetu ni kubwa, imefika Syria, imefika Iraq, imefika wapi? Na hao watu wameishi wakisema ya kwamba tutafagia hawa Wayahudi tuwamwage Mediterranean Sea. Wao hawalali. Na wakisoma andiko kama hili, Wanaona Russians wana support Waarabu. 60% ya Southern Russia ni Waislamu. So wanajua hao watu wote wakishikana Waislamu mmoja mmoja mpaka mamilioni yenye iko Kenya na dunia mzima, wote wanaapa ya kwamba watafagia nani? Israel. Wafanye nini? Wao wanapanga vita vyao, na huwa wanasema kabla hawajatuletea vita hapa, tutawaletea vita, tutawapelekea vita kwao nyumbani.
Amen.
Tupambane na wao wapi?
Wow.
Kwao.
Amen.
Kwa hivyo wakijua huyu president hatupendi, watatafuta mbinu ya kuua huyo president kwanza. Wakijua ni kina nani wanasayansi wanatengeneza silaha za kukuja kutuvamia, wanaanza kulipua mwanasayansi mmoja moja moja moja. Hata hapa Kenya Waisraeli wako dunia mzima. Hata hapa Kenya kwetu wako wamekita mizizi ndani ya serikali, ndani ya biashara kubwa, ndani ya mipango yetu, wanatusaidia kupanga na hatujui ni Waisraeli. Kwa sababu wao wako kabila zote za dunia, wanaongea lugha zote za dunia, hata Kimarachi ya kina Pastor Nyangweso wanaongea. Wanaongea zenu kwa sababu wao wako mbele. Yale maandiko yenye ilisema you shall be the head and not the tail, wao wanaiamini kwa roho yao yote.
Amen.
Sisi tunaichukua tukiogopa ogopa. Kweli Mungu ulimaanisha mimi, am I the tail or the head?
Sure.
Mungu akisema you are at the top not at the bottom, ni yangu ama iliandikiwa nani? Lakini wao wanasema hiyo ni yangu. Praise the Lord. And they live by the scriptures. Bwana asifiwe sana. We imagine kanchi kadogo kanatoshana Rift Valley. Kwa wale ambao mnaweza kumbuka Rift Valley. Kadogo sana. Kamepiga vita juzi Gaza, kakaingia Lebanon, kamewapiga wale Hezbollah. Kidogo kidogo imeingia Syria, wamewapiga. Leo nilikuwa nasoma hapo wakisema ati wanaingia Yemen, waende wakutane nao. Nao Waislamu wote wamezingia, wameanza kuogopa. Wanataka wapige Iran, wapige Yemen na Iraq, wamalize ili wapate amani for now, kabla Ezekiel 38 39 ifanye kazi, kwa sababu itafanyika kazi wakati wenye wako na amani. Praise the Lord. Hao Waisraeli, nimewaambia haya maandiko kulingana na Biblia yangu yaliandikwa 1451 kabla Yesu hajazaliwa. Na wanaamini kwamba Mungu anawanenea leo, akiwaambia muende mpigane vita, hata mkipata vifaru, mpate ndege, mpate wanasayansi, mpate nchi kubwa kubwa kama Russia, mpate nchi kubwa kubwa kama USA, msiwaogope, maana mimi niko pamoja naye. Praise the Lord. That's how they know their strength is not in their great intelligence. Their strength is not in their mighty army.
Amen.
Lakini nguvu zao ziko katika Bwana Mungu wa Israeli. Hallelujah. No wonder Mungu alipenda kuitwa Mungu wa Israeli.
Kweli.
Kabisa. Watu ambao wanasimama na neno, watu ambao wanasimama na unabii, watu ambao wako tayari kupigana na chochote. Juzi Netanyahu, prime minister wao, alienda Amerika. Kwa sababu Amerika walisema hatutawapea silaha, sijui tutafungia silaha zenu hazitakuja. Akasema tutapigana kwa makucha, tutapigana na silaha zetu zenye tuko nazo zikiisha, tutapigana kwa makucha. Sasa wewe utapiga watu wako na ndege na bomu na nini, unaenda kuwachuna chuna na kuwagwaragwara. Lakini wao wanaamini ya kwamba as long as Mungu ako pamoja nasi, hata tusiwe na silaha, bado sisi ni washindi.
Amen.
Muisraeli haamini kushindwa. Praise the Lord.
Amen.
Na wako na mbinu zao zenye mnasoma hapa kwa Biblia, mnaona zilikuwa za zamani, kwao ni za leo.
Yes.
Vile walitumia, waliona Wafilisti walitumia Delila kukamata Samson. Wao nao wanatumia hiyo, wanatumia wanawake kukamata maadui zao. Vile Musa alilelewa na Mungu kwa Firauni, Waisraeli wanalea Waisraeli wenzao kwa nyumba za wafalme wa dunia hii. Na nyinyi hamtajua ni kina nani hao. Wanakuwa mpaka ndani ya serikali zenu, wanawapangia budget, wanawapangia budget ya kijeshi kwenye mtanunua vitu za vita, alafu kumbe wanapata information kwao nyumbani. Hao wako na vifaru 800, Wako na ndege za vita 20, wanajua hao hawawezi kutuweza. Na tena huwa wakiona mko mbele sana, wanaweka bomu za kulipua ndani kabla. Sasa mtanunua ndege na ziko na bomu zao, ama ndege na ziko na information zinawatumia kwao nyumbani. So chochote chenye mnaongea ndani ya hiyo ndege inaenda wapi? Israel. Chenye mnapanga mipango yenu yote, hata laptop zenu zinatuma information yenu wapi? Zinakuja in form of viruses. Mungu akisema jambo amemaanisha. Kwa nini nasema haya? Mungu alipotoa wana wa Israeli Misri, walienda wakishangilia, tutakula, tutakunywa, tutashiba, tumetoka kwa utumwa, tunaenda kuishi na kutawala. Lakini wakasahau kuna vita kabla hujatamalaki. Praise the Lord. Na wewe ulipotolewa kwa madhehebu, ukatolewa kwa ulevi na uongozi wa kidhehebu na maisha ya kidhehebu, kumbuka siku zote ya kwamba Mungu alikuita ukampiganie yeye. Ulikuwa mkubwa wa kupigania madhehebu, sasa upigania nani? Mungu. Mlifunga juu ya dini yenu, lakini sasa unafunga kwa ajili ya neno la Mungu. Praise Jesus. Endelea ndugu, mstari wa pili. Usiogope magari ya farasi, usiogope farasi, usiogope wingi wa jeshi. Songa mbele.
Usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe,
Amen.
aliyekukweza kutoka nchi ya Misri.
Ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope, maana yule Mungu aliyekutoa Misri, aliyekutoa duniani, aliyekutoa kwa maisha ya uchafu, yuko pamoja na wewe. Praise the Lord. Na as long as Mungu ni Mungu wa Israeli, wao hawaogopi. Hata mtoto mdogo haogopi. Nilikuwa naona wengine kwa Al Jazeera, vijana vijana hao wa 15, 14 years wanakimbia kwenda kupigana vita na wazee wa Waarabu, na wao ni wachungaji wa kondoo. Unajua kuna Waisraeli hawaamini kuishi town, kazi yao ni kuchunga kondoo. Wanasema hauwezi, kuna vijana, grupu ya vijana tu hauwezi wakaribia. They are very hostile. Na walisema watapigana vita mpaka Mesia arudi, ambaye ni Yesu Kristo. Juu wanajua kile Mungu aliahidi. Wako na tukofia wanavaanga hivi, wanaachilia nywele ndefu na mandevu, na wako na Biblia zao, na wanachunga kondoo na bunduki hapa, na wanasema hawa Waarabu wote wamekuja kunyakua nchi yetu, lazima tutawamaliza. Wanakasirikia serikali, wanasema laiti serikali ingetuacha sisi tutapigana vita. Na ni vijana wadogo 14, 15 years. Wanasema mpaka kwa Biblia imeandikwa ya kwamba Abraham alipewa hii nchi yote na Mungu. Kwa hivyo tunapaswa kwenda kuichukua, maana Mungu hawezi kuacha tukauawa. Akishasema ni yetu, ni kazi yetu kwenda kuipigania. Na hao ni watoto wa 14 years. Watoto wetu wa 14 years kanisani, je, wanaweza pigania ahadi za Mungu katika Biblia? Wanajua waliitwa kuwa wanajeshi. Walijua ya kwamba wanapaswa kutusaidia kupigania neno la Mungu na kushuhudia wengine kule nje, wakiwafundisha ubatizo wa kweli, wokovu wa kweli na maisha ya kweli, wakiombea hata wagonjwa katikati yetu. Praise the Lord. Tumeitiwa nini? Vita. Na hivi vita ni vyetu na watoto wetu. Songa mbele ndugu yangu.
Na iwe msongeapo mapiganoni, kuhani na akaribie na kusema na watu, awaambie, sikizeni enyi Israeli, hivi leo mwasongea mapiganoni juu ya adui zenu.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Achia hapo. Lazima kuwe na kuhani katikati yetu. Ni vita ambavyo kuna nani? Na Yesu Kristo ndiye kuhani wetu. Hauwezi enda kupigana vita bila kuwa na yule kuhani, bila kuwa na Mungu, maana ameahidi atakuwa pamoja na sisi. Praise the Lord. Hallelujah. Na akasema, tukisoma hapo mbele utasikia alisema kama ulioa juzi, tafadhali usiende kwa vita, maana akili yako Itakuwa unaenda kupigana vita alafu unasema nitakufa kabla hata, na nimeoa juzi tu. Nimetoka tu honeymoon. Vita ndiyo hii. Na nilidhani next year nitakuwa na first born. Ai, mtu wangu nyumbani akasema kama ulinunua shamba juzi, usijaribu kwenda kwa vita, enda malizana na mambo ya shamba kwanza. Kwa maana utaenda ukiwa na nia ngapi? Tafadhali usiende kwa vita na nia mbili. Maana watu wa nia mbili wa kusitasita kwa nia mbili ndio wanasababisha kushindwa. Mguu mmoja iko kwa neno, mguu mwingine iko ulimwengu. Bado unafurahishwa na dunia, huku unafurahishwa na neno. Wachia Mungu na watu wake kazi yake. Praise the Lord. Umeamua kutumikia Mungu, tumikia Mungu kwa nguvu zako zote. Tumikia Mungu kwa roho yako yote. Ukienda vita, enda kama umeamua kwa nia moja. Praise the Lord. Shida yetu, niko na hii, niko na hii, sijui kama nipata potea, pata potea. Biblia inasema mtu wa nia mbili hata faulu na hataweza kufanikiwa kwa lolote. Maana ni mtu anaye sita sita kwa nia ngapi? Mbili. Bwana Yesu atusaidie. Wakati mmoja wana wa Israeli walikuwa wanaenda kupigana vita. Mungu akaambia Gideon, hili jeshi ni kubwa sana. There are so many. Akaambia waambie yule ambaye anaogopa afanye nini? Arudi nyumbani. Yule ambaye anatetemeka na kuogopa, katika Judges mlango wa 7, huyu afanye nini? Mnanisikia? Yule ambaye anaogopa na kutetemeka afanye nini? Arudi nyumbani. Ndio nimesema God is not desperate for people. Yeye ana walio wake. Hao watamfuata willingly, sio wakuvurutwa na minyororo ati lazima twende. Twende tutumikie Mungu, twende tuimbie Mungu, twende tukahubiri Injili kwa lazima. Hapana. Walio wa Mungu wanasikia sauti yake inawavuta. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema wapeleke wakanywe maji. Baadaye, baada ya wao kutenganishwa, unajua walirudi watu wangapi? Wangapi? 32,000 ndio walirudi nyuma, ama 33 somewhere there. Wakabaki watu wangapi? Watu 300. Baada ya kunyweshwa maji na kufanyiwa kila kitu, reducing balance. Mungu anawatoa, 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 anasema nataka kujitukuza na wachache ambao wameamua kwa hii safari. Nataka kujitukuza na wachache ambao wako tayari kupigana vita. Haleluya. Mungu hataki tujisifie kwamba tulishinda juu sisi ni wengi, tulishinda juu tuna uwezo, tulishinda juu tuna pesa, tulishinda juu tunaweza ama tuko na influence. Hapana. Anataka yote ambayo tutafanya tuseme ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amewaambia warudi nyumbani. Mwenye anaogopa, mwenye hataki kwenda, mwenye anasikia ako na wasiwasi, mwenye ako na shamba, mwenye ameoa juzi, au wote, kila mtu mwenye hasikii, sio lazima aende vita. Hii inabidi mtu ambaye ameamua peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hivyo, wapendwa, lazima ujue ya kwamba hauko hapa kufurahisha pasta, kufurahisha kanisa, ati usiambiwe uko wapi siku hizi, umepotea siku hizi. Hapana. Hatukuja hapa ili tuweze kufanya harusi mzuri, tuweze kununua mashamba, mabiashara, magari. Uko hapa kwa sababu ya Mungu peke yake. Haleluya. Unajua watu wakikutana na majaribu kidogo, nimekwazwa na dada, nimekwazwa na ndugu. Kama ungejua Mungu peke yake alikuita, hata kanisa mzima wakukwaze, bado ungetumikia Mungu. Hata tuinuke mpaka pasta akupige vita, wewe ungesema Mungu uliniita kukutumikia kwa hii kanisa, na unapigana vita vyako. Praise the Lord.
Lakini kama wewe umekuja tufomu kampuni, umekuja ili tuwe wamoja, pengine ni kanisa ya dada yako pia ako ndani, ndugu yako ako ndani, wazazi wako ndani, na wewe ukaingia ndani. Kitu kidogo hivi tu, hata homa ikipita inapita na wewe. Lakini kwa walioamua wanasema, God, you called me to preach the gospel. Hilo tu ndio nataka kuona nikifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe kama Ayubu ambaye baada ya majaribu yote alisema, Mungu, hata kama utaniua mimi bado nitakufuata. Sio wale anasema, Mungu usipokuja jioni utanipata, na siuende asubuhi. Sasa Mungu usipokuja jioni utanipata. Na kama wewe ni Mungu, nataka nijue leo. Yeye atabaki kuwa Mungu hata ukirudi, kwa sababu unatisha tisha Mungu. Tumeitwa kupigana nini? Vita. Lakini makosa yenye tunafanya wakati wa majaribu, wakati wa vita, unapata mtu anatafuta shortcut kuepuka majaribu, shortcut kuhepa. Nimesema wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, waliona tu mambo itakuja haraka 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 haraka, watoke kwa shida waingie kwa starehe. Kuna process. Sawa sawa. Unaona hata Ibrahimu alikuwa ameitwa aishi katika nchi ya ahadi, lakini wakati ambapo mwenyewe aliona kuna majaribu katika nchi ya ahadi, alifanya nini? Aliona atafute njia rahisi, akaelekea Misri na akaelekea tena nchi ya mfalme mwingine kwenda kutafuta maisha rahisi. Lakini alipotoka kwenda Misri, Mungu akamkemea. Kwanza alidanganya kwa kukosa kutoka position ya Mungu. Mahali Mungu alimwambia ni hapa. Makosa kubwa alifanya ni kuanza kufikiria vile atatoka nje ya ahadi juu kuna majaribu, kuna shida, kuna kiangazi. Akashika njia, tumesikia Misri kuna mvua na Misri kuna chakula. Akashika njia mpaka Misri. Kabla hajafika, cha kwanza ilikuwa kudanganya Sara, mimi naona tukifika huko wataniua, na kwa sababu nakupenda na wewe ni msichana mrembo, tafadhali okoa roho yangu. Tukifika huko usiseme wewe ni mke wangu. Ukitaka tuishi usiseme mimi ni mume wako. Ukubali tu mimi ni brother yako na wewe ni sister yangu. Wakakaranga uongo. Wamesahau nguvu za Mungu, wamesahau imani ya Ibrahimu, wamesahau mambo mazuri waliokuwa wanashuhudia, wamesahau malaika wa Mungu mwenye amekuwa akiongea na yeye. Juu ameona anaenda kufa, lakini shida ni nini? Ni kutoroka kwenda kutafuta msaada huko nje, kama umeacha Mungu mahali alikwambia kaa hapa. It is so dangerous. Mungu akikwambia kaa hapa, kaa hapo. Kama ni kufa, kufia wapi? Hapo. Unajua wengine wanasema ukikaa kanisani utazeeka bila kuoa. Ukikaa kanisani utazeeka bila kuolewa. We kaa hapo, kufia hapo. Mungu akupata wapi? Hapo, kama bado unapigana vita. Praise the Lord. Mnanyamaza kama nyinyi ni victims. Are you suspicious? Mumezeekea kanisani vijana mpaka mumekosa matumaini, sasa mnataka kutafuta Misri. Don't try. Wakati Abrahamu alienda Misri, walienda wakakuja na kasichana kazuri, kanajua kuvaa miniskirt, ka house girl. Kanakuja na nguo za wapi? Za Misri, za Misri. Kujipodoa ya nini? Ya Misri. Kujipaka wanja ya nini? Ya Misri. Kuongea lugha ya Misri. Mavazi ya Misri. Mpaka Sara akaangalia akasema, aka bado kangali kadogo. Sisi huku tunazeeka. Abraham, na si uzae tu mtoto. Aka kasichana naona ni kazuri pia. Halafu ukishazaa mtoto nitamshika tu, halafu tutasema hii ni ahadi ya Bwana. Ahadi ya Bwana hii yenye mume manufacture nyinyi wenyewe.
Ati juu sipati sizai mtoto, uzae na yeye alafu atakuwa wetu. Juu tunaona Mungu amekawia, ahadi za Mungu zimechelewa, na tumehubiriwa kila siku, Mungu anaweza, Mungu anatenda, atakuja, Mungu alisema, mpaka anasema ai, ni sisi alikuwa anaambia, hii ilikuwa ahadi yetu ama ya wengine? Abrahamu akasema sawa, si ni wewe umenipea ruhusa. Akachukua kamadam, alikuwa anaitwa Hagari. Baada ya miezi 9 kameanza kushiba, ndio haka kwanza. Hata baada ya miezi 8 kamechukia Sara, kuchukia, hataki kuona Sara, na ndiye ili mpango yake inaanza kulipuka na yeye. Mipango yako ita backfire. Bila Mungu mipango yako ita backfire. Na wewe ndiye itarudia na ndiye itakudhuru. Wakati alimleta hivi amemuingisha kwa maisha yao, wameleta Misri miongoni mwao, maisha ya Wamisri miongoni mwao. Vita ikaanza tu hata kabla jamaa mwenyewe hajazaliwa, na yeye akuja sasa na Umisri kwenye alitolewa. Mpaka Sara ile furaha alikuwa anatafuta, ile shortcut alikuwa nadhani itamletea amani, ikawa ni mwiba wa kudunga yeye kila wakati. Njia zako bila Mungu ni mwiba wa kukudunga kila wakati. Na inadunga, inaumiza, na inaumiza sio leo peke yake. Walizaa Ishmael. Vita ikatokea kwa hiyo boma. Mpaka Abraham, Sara akaambia Abraham, huyu mwanamke mwenye uliniletea hapa, toa, fukuza. Nani alikuwa ameleta? Hii safari yake ya kudauti neno ikampeleka Misri. Kurudi kwenda Misri, hautarudi peke yako. Lazima utarogota virusi vya Misri na kuleta nyumbani. Utarogota rogota magonjwa ya Misri na kuleta nyumbani. Utarogota rogota majaribu ya Misri na kujiletea mwenyewe. Na haukutumwa na mtu. Wewe mwenyewe ulijituma ukarudi nyuma kwanza Misri. Ukafurahia Misri, kisha unakuja na shida zako. Halafu tunasema Mungu, kwa nini umeniachilia kwa hii shida? Mungu alikuwa na wewe. Na huko huko wakati Abrahamu alienda, Mungu alikasirika mpaka wale wanawake wa Misri hawakuzaa. Yaani mtumishi wa Mungu, mtoto wa Mungu akienda kujumuika na ulimwengu, badala ya kwenda kuwabariki anaenda kuwalaani. Walifungwa mimba wote kwa sababu huyu jamaa badala ya kuwa baraka anaenda kuwa laana. Amerogota hizo vitu zote, amekuja kwa nchi ya ahadi. Mungu akamwambia fukuza. Sara akasema fukuza, na Mungu akamwambia fukuza. Wakafukuza Ishmael. Lakini hata kama alifukuzwa mpaka leo, kubackslide kidogo hiyo, si tunaona ni kidogo, kwenda na kurudi. Mpaka leo Waisraeli wanalipia makosa ya Abraham. Hao ndio wako Saudi Arabia, wako na roho ya Uislamu, ndio walileta Uislamu duniani, watoto wa Ishmael. Mpaka leo Uislamu iko dunia mzima. Na Mungu alisema wewe Ishmael utaishi kuwa mchokozi na kila mtu atakupiga. Ndio unaona kila mahali Waislamu wanapigwa, wanajilipua na wanalipuliwa. Osama bin Laden na Saddam Hussein wanalipuliwa na kulipua, wanalipuliwa na kulipua. Kwa nini? Because it seemed to be a simple compromise. Chenye waliona ati ni kidogo tu. Hilo kosa kidogo limewagharimu mpaka siku ya leo. It is so costly. It is so expensive. Kuvuka tu kidogo hivi. Angalia Naomi na bwana yake, kitabu cha Ruth. Naomi na bwana yake waliona kuna njaa Israeli. Akasema, na hii shida yote, hii umaskini yote hapa, kiangazi, tuko na watoto hapa watakufa tukiona. Siku zote utasikia kuna solution nje, kuna kasauti katakwambia ukivuka kidogo tu kwa shamba ya jirani kuna amani. Mnanielewa? Oh, wakavuka wakasikia kwa Wamoabi kuna chakula, kuna mvua.
Kuna kila kitu kizuri. Nimewambia ndugu zangu, dada zangu, it is very costly, very expensive kusikia ya kwamba nje kuna suluhisho kidogo, uache Mungu wako. Wakaenda wakakaa, wakalima, wakaona na kweli. Unajua ukirudi nyuma haukufi siku hiyo, haulipii siku hiyo, lazima ukakae kama mwana mpotevu. Alikaakaa kwanza, si ndio? Kukaa kidogo, washapata wasichana wa Wamoabi, na Mungu alikuwa amesema wasioane. Akapata msichana mmoja anaitwa Orpa, msichana mwingine anaitwa Ruth. Akasema hasa tulitoka Israeli tukiwa vijana wadogo, sasa hapa kuna warembo. Kwanza makosa, Mungu alikuwa amewakataza intermarriages. Wamefika kwao kwenyewe, kwenye wangeoa hawakuoa. Kwa nini hawakuoa huko? Ndio wakuja kama washaoa, lakini wanafika hivi ndio wanaona warembo, wafundishwe chakula cha huko, mavazi ya huko, lugha ya huko, dini ya huko. Wanaanza kufuata mafundisho ya huko kwa Wamoabi. Mungu akakasirika. Mzee mwenye kuwaleta, ndugu, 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 alituambia hapa ndio mahali pazuri, hapa ndio kuna amani, hapa ndio tunafanikiwa. Ati usikufe ukiona, jitafutie suluhisho ya haraka. Wako hapo, kiwauliza kanisa liko wapi? Tuliachanga kanisa letu huko. Unajua mimi kwa hii kanisa huwa nasema hata ukisikia kazi mzuri iko Nairobi, the first question you should ask yourself is God in it? Je, Mungu yuko katika hiyo kazi nzuri? Na pia baada ya hayo jiulize, je, nitakuwa na karibu na kanisa nzuri? Kwa sababu sio kazi nzuri peke yake, lazima uangalie roho yako itakuwa ikila nini. Wengine wanasema nitakaa nyumbani tu kwa hiyo miaka 2, bora nimeenda Saudi alafu nitarudi kwa hiyo miaka 2 nikuje nirudi kwa kanisa langu. Oh pastor, nitakuwa nikituma kitu kila mwezi nikienda Saudi, niombee milango ifunguke. Kuuliza utakuwa ukienda kanisa wapi? Ati pastor niombee, huko hakuna kanisa, ni Uislamu tu, lakini kanisa ya mtu ni roho ya mtu. Ni maandiko gani hayo iliandikwa hivyo? Verse gani hiyo? Mtu afadhali ukae 2 years bila kwenda kanisa, bila kuomba, bila ushirika, bila neno la Mungu, lakini uko katikati ya Waislamu wenye hawajui Mungu, kwa sababu unatafuta pesa. Ati pastor, nitakuwa nikituma yangu, hata viti ni mimi nitanunua. Hatuhitaji viti, tunahitaji nafsi yako. Jiulize, nikitoka hapa nitapata wapi kanisa la kweli? Nafsi yangu ni ya thamani kuliko vitu vyote. Kwa hivyo lazima itunzwe kwanza. Hiyo ndio inapeana masharti ya kwanza. Mimi nilipokuwa mwanafunzi niliishi nikisema siku nitaajiriwa, hakuna siku nitakubali kazi ambayo nafanya kazi Jumapili, kwa sababu nimeitwa kutumikia Mungu wangu, atakuwa wa kwanza, na Mungu amenijalia hilo. Praise the Lord. Watu wanaona hawaoni tuko kwa vita, mapambano, mapepo yataleta their offers. Naambia hapana, wewe pitia hapa shortcut, mbona uzunguke njia mrefu? Afadhali tuzunguke njia mrefu lakini tufike, as long as it is the will of God. Sio ati umeitiwa kazi ndio wewe huyo mbio, umeitiwa kibarua ndio wewe huyo mbio. Hata huwezi jaa kuambia pastor kwa sababu unataka kazi haraka haraka, pesa imepatikana, unakimbia kama Balaam juu ya farasi ya punda, juu kazi imefanya nini? Where is God? Kumbuka tuko kwa vita, hata kwa hiyo kazi unaenda kwa vita. Ndugu yetu alibaki Elimeleki, akaenda amepata shamba, amepata chakula, amepata nini. Mungu akakumbuka maovu yake, kifo ikaingia, hakuna protection. Alijitoa kwa protection, ugonjwa ikaja ikampiga Elimeleki akafa. Kukakaa kidogo, kijana wake tena akafa. Kukakaa kidogo, kijana wa pili akafa. Ndio mawazo ya Naomi ikaamuka usingizi, akasema kumbe tulikosea, ni heri kurudi wapi? Nyumbani.
Sasa aliporudi kwao akarudi na Ruth, lakini wakamkimbilia, oh, Naomi amerudi, Naomi amerudi. Naomi ilikuwa inamaanisha beautiful, precious, something nice. Lakini akasema msiniite Naomi, muniite Mara. Mara ni kumaanisha bitter, machungu, kwa maana Mungu amenipitishia machungu katika nchi ya Wamoabi. Hauwezi rudi ulivyoenda. Tafadhali ujue hivyo. Ukirudi nyuma, ujue hautarudi tena vile ulivyoenda. Kama kweli utarudi, kwa sababu wengi ni wenye hawarudi. Lakini kama utarudi, utapata neema ya kurudi, ujue ya kwamba hautarudi ulivyofanya nini, na utalipia. Sasa huwa nauliza, kwa nini nifanye kitu chenye nitaenda kinijeruhi, alafu nirudi nimejaa majeraha, nimepoteza, nimeumia, nimehangaika, alafu nikuja sasa kujiuliza naanzia wapi? Wacheni tupigane vita mpaka mwisho, wapendwa, maana Mungu yuko pamoja nasi kutupa ushindi. Haleluya. Ukiwa shuleni, kwa wale ambao wako college, jua uko vitani, kuna majaribu ya college. You must overcome. You must. Tuko pamoja na watu. You must. Somo letu ni nini?
When thou goest out for war.
Somo letu ni when you go out for battle or for war. Kwa hivyo tulitumwa kupigana nini? Vita. Vita shuleni, vita nyumbani, vita kazini, vita kanisani, vita kwa huduma, vita kwa wazazi, vita kwa watoto. Sisi wote tuko wapi? Kwa vita. Praise the Lord. Kwa sababu shetani hapendi tutii neno. Shetani hapendi kuona tunasonga mbele, naye anatupiga vita ya kuturudisha nyuma. And we must be ready to fight for us to be overcomers. Praise the Lord. Najua nikiona tunaenda pale Rupida sokoni, upate watu wameenda kukalia viti. Pale sio kanisa. Hapa kanisani ndio tunakalia nini? Tukienda pale simama, viti yote kando. Jua tumeanza kudeclare vita against nature yenye shetani anaweza tumia. Kuna mapepo tu ziko huko. Tunaanza kupigana vita nazo. Kama ni kuimba, imba ukijua uko vitani. Hata kwa wanajeshi wakienda vitani wanaenda wakiimba. Sijui kama unajua hivyo. Are you together? Sasa ukiwa pale sio ati ndio wakati wa kwenda kununua lollipop, uko tu makai, tunaita makai hizi. Moja imefura hivi lollipop ya 20 bob upande huu na ingine upande huu. Na wanaimba. Sasa ndio ati unacheza na kuimba. Huko ni vita. Unapaswa kuimba ukiomba. Bwana asifiwe sana. Na huko sio kwenda kutafuta senge, ati senge anakuwa kwa hii duka, wacha tumsalimie kwanza. Hatukuja kusalimia senge. Tumekuja kudeclare war. Hawa watu ni mateka. Na ili muovu awaachilie, lazima kuwe na watu ambao wanapigana na yule muovu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tukienda pale tunaenda na uchungu, tukijua kwamba lazima tupigane, hawa watu wakombolewe. Abraham alisikia Lutu ametekwa mateka, akakimbia akachukua wafanyakazi wake, hakuwa na jeshi. Akaamini Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Israeli. Akasema lazima turudishe ndugu wetu. Wakajihami, wakapigana na wafalme tano, mtu mmoja na wafanyakazi, mpaka walipoteka mateka wakarudisha ndugu yao. Praise the Lord. Na sisi tumekuja hapa tumejinyima. Tungekula hiyo pesa mandazi na Christmas kubwa kubwa, tungetembelea watu ya familia, lakini tuko hapa kwa jukumu kubwa kuliko familia, kupigania watoto wa Mungu walio maeneo haya wapate kukombolewa, wapate uhuru wao. Hallelujah. Na kudhihirishia watu ya kwamba we have something better than them. Hallelujah. Kuna watu ambao wamefungwa na magonjwa na mapepo.
Mnajua shuhuda ambazo tumekuwa nazo. Kuna watu tumbo zao zimefungwa hawawezi pata watoto. Wewe unafikiria ni kawaida? Ni kawaida. Wengine wanapata watoto na mwingine hapa, lakini tumeomba, tumefunga na tumeona watu wamekombolewa. Juzi kwa wale wa hili kanisa wamesikia, mmoja amekuja akashuhudia hapa juzi na akasema nimebarikiwa kutoka kwa haya madhabahu. Ilikuja bure, si ilikuwa ni vita? Na mwingine juzi akaja hapa akasema nasikia kuna kitu kwa tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya miaka na miaka Mungu anafanya nini? Anatenda. Alafu huyu dada ambaye ameishi kwa machozi, ametekwa mateka, tumbo limefungwa. Alafu wewe unadhani utaweka lollipop hapa na kununua juisi unazunguka nayo sokoni, ati unaenda kupambana na mapepo na juice cola. It is a war, my brother, my sister. Ili hao watu wafanyike huru, lazima na sisi tuwe serious. Mungu anapenda watu serious. Kuna watu wananyakuliwa na mapepo ya ulevi, washerati huko sokoni, alafu si tuende tukafanya mzaha na mapepo, na ujue unaenda kuokoa na kunusurisha hao watu. Lazima tuwe tumechukua msimamo, tuambie shetani, no way, leo ni mwisho. Hao watu lazima wakombolewe. Hallelujah. That's the way to overcome. Hauendi kufanya mzaha na shetani. Nilisema ukifanya mzaha na shetani na huku tunalia, mapepo yatatoka ndani ya hawa inaingia ndani yako. Imefanyika kwa wengi. Wakati deliverance inafanyika, watu wanachekacheka huko nyuma, hawezi funga macho. Hata wakiambiwa fungeni macho, wao wako tu ni kufinyana miguu, kusukumana. Kwanza watoto teenagers na hata youth, kusukumana tu, kusukumana tu, pepo zinafukuzwa hapa, zinaingia ndani yao, maana zinatafutanga mahali kuna rebellion. Wakijua hapa kuna uasi, wanapenda yale mazingira. Na sisi hatutaki tukemee mapepo ingie ndani ya watu. Tunataka tukemee mapepo yarudi kwenye yalitoka. Praise the Lord. Niliwaambia hapa wakati fulani kwamba kuna pastor walikuja kwa mikutano ya maombi kama hii ya revival. Pastor anasema mfunge macho kwa sababu kuna pepo ya kifafa. Na najaribu kukemea hii pepo, inakuwa na kiburi, inakataa kutoka. Kuangalia angalia, ndio akaona pale kuna pastor wa kanisa ya Seventh Day Adventist na grupu yake. Kumbe walikuja kucheka ndani. Ati hao watu wanajifanyia wanafukuza mapepo, wanafanya deliverance. Wacha tuone. Akasema tafadhali muinamishe nyuso zenu, mfunge macho, tuombe huyu mtoto akombolewe. Wakaikalia hivi, hatuwezi, kwani anataka tusione nini? Wacha tuone chenye anafanya, ndio mapepo ikatoka. Akawaambia sawa, nimeombea ukweli, lakini kile kitakachofuata msinilaumu. Mimi I'm just responsible for telling you the truth. Na hamwezi kuwa na kiburi huko nyuma. Huyu mtoto aendelee kuteseka. Anateseka, tunataka kuombolewe, nyinyi mnacheza huko nyuma. Chenye kinafuata ni juu yenu. Unajua alipoenda tu kuombea mtoto, mapepo ya kifafa ilitoka. Iliingia pastor kwanza na grupu ya kanisa yake, wote wanaanguka huko kifafa, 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 kifafa. Walibebwa hapo wakiwa na kifafa. Washindwa, mbona ukuje shopping? Wengine wanakuja shopping ya miracles, wanafaidika ya healing, ya salvation, wewe unakujia kifafa kanisani. Kichwa yako itakuwa mzuri kweli kama sio roho? Unakujia magonjwa yenye hukuwa nayo, unakujia mapepo yenye haukuwa nayo. Ndio unaona condition za watu zinakuwa mbaya zaidi na hali wako makanisani. Why? Because they don't fear God. Nimewambia tuko kwa vita. When you go out to battle, kuna masharti. Lazima tujue kufunga macho, kuinamisha nyuso zetu, tunaabudu Mungu aliye hai. Unafanya hiyo kwa heshima yake, sio kwa heshima ya mhubiri. Praise Jesus. Do you love the Lord? Bwana Yesu asifiwe.
Tunataka tukiambiana huyu leo anakombolewa, kila mtu anasema amen. Wacha Mungu wetu aonekane leo. Tunaita Mungu wetu ambaye ni Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, na ushindi wake unaonekana waziwazi. Hakuna lisilowezekana kwake. Haleluya. Imani yetu ndio inamlimit, inafanya aonekane kama kwamba hafanyi, lakini tukikubali sio sisi, ni yeye, yeye atashuka na kufanya. Praise the Lord. By the way, hii kuomba yote tumeomba na kufunga, alafu tena tukuje tutie shaka kwa neno, sitakuwa hasara kwetu, itakuwa hata tujui Mungu wetu, kwa sababu kama utaomba na kufunga, mapepo huwa inakutii naenda, si ndio? Ama sio hivyo kwenu? Kama ni hivyo basi, na je, tukiomba na kufunga tutii neno, je, si ataondoka? Kwa maana sio sisi anatii, anatii lile neno ambalo tunaheshimu. Praise Jesus. Tuko kwa vita. We are soldiers. Ile uwanja leo tunaenda kuiclaim. Brother Collins, tunaenda kuclaim hiyo uwanja. Leo tukienda hapo tunaenda kuzunguka tukiomba. Sisi na watoto wetu. Walikuwa zamani kwa Biblia wanafunga wao na watoto wao. Na chenye wataambia Mungu, Mungu anashuka kujitukuza. Tunaenda pale kuclaim watu waokolewe, watu wakombolewe, miujiza ifanyike, watu wapone. Signs and wonders must follow today.
Amen.
Hallelujah. Imagine mtu akulilia kwambie mimi nimelemewa tu na pepo ya chang'aa, pepo ya sigara, pepo ya bangi, utafanya namna gani? Na anasema please munisaidie, please. Nataka kutoka kwa hii shida. Then I believe lazima uinuke na uwe na ujasiri.
Amen.
You must be courageous. Uambie Mungu mimi siwezi, lakini wewe unaweza. Wewe ndiye naitia huyo apate kuokolewa, awe kama mimi ama awe bora kuliko mimi, atumikie Mungu. That's why we are here.
Amen.
Praise the Lord. That's why we are here. Na ndio maana tumeomba na kufunga, kwa sababu tunajua Mungu wetu tukimuomba na kufunga anafanya nini? Anasikia na anatenda. Praise Jesus. Tusimame tuombe. Nataka mtupe wimbo wa kuabudu. Tuingie kwa maombi, kwa maana tunaanza saa hii.